Yes, and it's another beautiful Friday kwenye ENEWS ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi Suzy K, sorry baby, it's Friday.
Yeah man, she can sing for whatever.
Okay.
Umeona bana, Suzy ni ule msanii ambao unaweza kumrekodia kabisa wimbo kamwambia imba juu yangu na bado akashindwa kabisa. Zero. It's Friday yo.
Ila unajua nini? Wait a minute. Unajua ili koti amenunua Nigeria. Oh yeah? Hebu nione ilivyokaa kizee seriously.
Bado shopping za Nigeria zinaendelea.
Umeenda mall, umeshindwa kununua koti zuri, umenunua ili hapa. Oh my God.
Ni classic. It's a classic coat for a classic nigga.
Not. It's not.
Bana, asante sana kwako wewe ambao of course unacheza Tatu Mzuka wakati ENEWS ipo hewani.
Yeah.
Muona muda kama huu ukicheza Tatu Mzuka na sisi tunacheza Tatu Mzuka tunashinda wote and it's a weekend. So Mzuka Jackpot ni Jumapili, si ndio?
Yeah, man.
Na unashindia mamilioni ya pesa kupitia Mzuka Jackpot. Cheza mara nyingi uwezavyo kupitia Vodacom, unalipa kupitia M-Pesa, Airtel au Tigo of course, unalipa kupitia kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555.
111.
Baada ya hapo unachagua namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV na kwenda kuweka kiasi cha pesa. Cheza mara nyingi uwezavyo Tatu Mzuka. Muda huu E-News ikiwa hewani, twende sawa.
Na ushindi.
Karibu sana kwenye show. Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWS ya EastAfricaTV bana. Linex Sunday Mjeda asema hana tatizo na Young Dee
Wanaosema video yako haiwezekani kufanyika na akiwepo picha au sura ya Young Dee.
na pia amchana Mwasiti.
Oh yeah.
Yaani mimi sioni kama kuna kitu chochote kimetokea kati yangu mimi na yule Fame.
Na kwenye ENEWS pia usipitwe na story kubwa leo ni mke wa Manifongo anazungumza na kusema kwamba hajaolewa na muhuni.
Namuone.
Ndoa tayari, yani ni harusi tu.
Yeah.
Stay tuned for that. Leo kwenye KKM, miongoni mwa couple maarufu kwenye Bongo Flava.
Yeah, Billnass pamoja na Nandy.
Yes, mnaona kama wameanza kuongea, wameanza kuzungumza, wameanza kutumiana message kwenye WhatsApp, wameanza kuchat.
Yeah, man.
Umeona bana?
DM, Instagram.
Make toka video yao ivuje walikuwa hawawasiliani vizuri na walikata mawasiliano ili wasipanikishane na kuamua kutukanana labda kwenye mitandao ya kijamii.
Uh-huh. Yeah, man.
Umeshaelewa? So basically that was a good thing. Baada ya Nandy kutoa video yake mpya inaitwa Ninogeshe, sasa hivi ni kaka na dada.
Ninogeshe. Oh. Yeah, sasa Billnass aliposti ngoma ya Nandy akaandika hongera sana dadangu, nyimbo kali. He?
Yes, kama unakumbuka kaka na dada ya Lucci na Jokate, sasa inaendelea kaka na dada ya, tunawakaribisha kwenye dunia ya kaka.
Ya Billnass na Nandy. Na dada, lakini kaka na dada tunaogeshane.
Sasa Suzy unajua ni dadangu.
Yes, huyo dada yako. Sam ni kaka yangu, you know.
So lakini sitaki aninogeshe kabisa.
Hata mimi sitaki mnage.
Sidhani kama anaweza hata kuninogesha, hata utamuo kama anao, but anyway.
Baby nogeshe, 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 baby. Baby nogeshe, raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu.
Yes, bana, hii ni ENEWS ya EastAfricaTV. Tuko na Linex Sunday Mjeda.
Aha.
Paka rapper Young Dee ni miongoni mwa wasanii wakali ambaye ukimpa kolabo kwenye rekodi yako at least una asilimia kuanzia 50 mpaka 75 ya rekodi hiyo kufanya vizuri, right?
Yeah, man. Na tulisikia kwamba Linex pamoja na Young Dee tayari wamefanya ngoma, lakini video mpaka leo haijatoka na ngoma bado haijatoka. Tukaambia kwamba inawezekana hao watu wawili hawako sawa, yani kuna kabifu ambako kachini chini kanaendelea kati ya watu wawili jamani.
Yes, bana, Young Dee, Linex featuring Young Dee, the record is ready. Inasemekana kwamba the video is ready, tunaitegemea hiyo video kwenye TV. Haitoki labda kwa sababu Linex na Young Dee wametofautiana. Umeona bana? Na labda Linex pia na Mr. T-Touch wametofautiana.
Wametofautiana.
So hili ni tatizo ambalo sasa sipelekea hii collab tukaisikia au kuitazama kwenye TV.
Hey.
Leo tuko na Linex anazungumza.
Mimi siwezi kuwa tofauti na Young Dee. Wapi kwanza tunaanzia wapi? Umeelewa? Hakuna sehemu yoyote naweza nikakutana na Young Dee mpaka niwe na matatizo naye. Na there is no way nitoe wimbo afu na matatizo na mtu. Yani wimbo nimerekodi na mtu afu na matatizo naye. Alafu tena niupeleke kwenye jamii yangu. Why? Why should I?
Ndio maana umeamua kutoa audio tu, labda una mipango mingine ya kufanya video zingine, sio video hii.
Mimi nina record every single day. Kila siku na record, tuseme. Umeelewa? Ngoma ziko kibao, lakini tulichoose tu wimbo kwa sababu pia uko tofauti, ni wimbo fulani ambao pia sijawahi kufanya na mtu wa kurap. Then tukasema tufanyeje tutoe na vitu kama. Sina tofauti na mdogo wangu D au vipi, niko naye poa kwa sababu sina engo yoyote ya kutofautiana na D. Alafu anafanya kazi na mwamba wangu ambao mimi naye tumeanza kufanya naye kazi from the beginning. Kwa hata ingekuwa kuna kakasoro kidogo lazima tungenyosha mapema. Kwa sababu mimi na T ujue ni kama brothers tunavyofanya kazi. Tumeanza kufanya kazi since day one.
Kabla hata watu hawajampa trust T hivyo tunafanya kazi pamoja.
Wanaosema video yako haiwezekani kufanyika na akiwepo picha au sura ya Young Dee, ungependa kuambia nini?
Wanafeli sana. Hakuna engo yoyote ambayo mimi naweza nikawa tofauti na Young Dee. Hakuna. Na tofautiana naye wapi? Kwenye mafame ya wapi?
Mmekanyagana same same.
Hamna, haiwezekani. D ni mdogo wangu na very soon tutashoot video na tutaleta kwenye jamii yetu. Au vipi? Sina sehemu yoyote ya kutofautiana na Young Dee. Sina. Ni he's my favorite rapper na ndio maana nikamwona ana deserve kukaa kwenye wimbo wangu. Huwezi kufanya wimbo na mtu ambaye humpendi.
Watu wanasema ilikuwepo ndani tu, umeona ngoja nisukume kwanza iende tu audio tu. Video haitokuwa nayo.
Hapana. Wimbo mkali kama ule usipoupa video unakuwa unauonea kwa sababu ni ngoma kali. Unajua ogopa game jinsi ilivyo saizi, utoe audio alafu audio ikasimiki kakaa, yani kila mtu anakupigia simu, "Eh, mwanangu noma noma," sio wasanii sio washabiki. Umeelewa?
Ndio maana umeamua kuitoa.
No, yani si baada ya kuwa imetoka. Yani simu zikawa zinakuja za kutoka kwa wasanii wenzangu pia, umeelewa? Kwa washikaji wanaopenda muziki wangu. Unajua mimi sinaga mashabiki, mimi na watu penzi wa muziki wangu. Ndio maana nisipotoa wimbo demand na kwa kubwa.
Watu wamekuja na mtazamo huo baada ya kuamini kwamba bwana Linex huwa haendagi bila video. Sema sasa hivi ameenda na audio tu kwa sababu kuna ukwamishaji hapo ndani.
Hakuna mtu ananikwamisha. Hakuna mtu anaweza kukwamisha game yangu. Niko poa na dogo kwa sababu sina engo yoyote ya kuwa tofauti naye, na very soon tutashoot. Tutashoot video na tutaleta kwenye jamii yetu, kwa sababu wimbo mkali kama ule kuuacha vivi inakuwa sio fair, ufanyi fair. Yeah.
Umeamua kuwa mkweli raundi hii, sio?
Hamna, si ni wimbo tu, it's just a song man. Washaje kuhusiana na nini?
Penye kidogo hivi mchuzi.
Chukua time. Wewe mchozi. Unajua nachoweza kuongea ni kwamba nashukuru ni EastAfricaTV, yani na ile nini amini nini East Africa Radio, East Africa TV, yani IPP Media kwa ujumla, kwamba imekuwa ikisupport muziki wetu.
Africa Radio.
Nisijizungumzia mimi tu, muziki wetu since from the beginning. Kama hivi unaona East Africa tuna Planet Bongo, unapigwa muziki wa Kitanzania tupu pale. Kwa hiyo naona vitu kama hivyo vinasaidia sasa hivi, hata ukisikia manyimbo nyimbo ya Nigeria sio kiivo, ni mpaka ukaitafute YouTube huko, lakini kwenye maredio ma TV sio kiivo. Kwa hiyo tuna na fly, yani kwa mimi binafsi na fly, na I'm sure washikaji zangu pia wana fly kuona kwamba muziki wa ndani sasa hivi unapata asilimia kubwa kwenye, yani unapata time kubwa zaidi ya manyimbo ya nje, au vipi bwana?
Tutahamisha kina Davido.
Yeah, tutawamisi washikaji zetu. Mtakuwa mnafanya show huko huko kwenu muda kabisa.
Trust me, kupata ni kupenda ni kazi. Ukiona na kupenda basi love me.
Sio kila penzi utadumu nalo, mengine ni mapito, tunajifunza kutokana na wananipandisha na kunishusha, wanaoniambia mabaya unaniepusha.
Tulifuatilia kauli ya Linex ambayo ilikuwa ni kauli ambayo kama alikuwa anamchana hivi Mwasiti kwamba kuna credit fulani hivi ambazo Mwasiti hakumpa.
Yeah. Yeah, anasema kwamba Mwasiti hajui kuandika nyimbo. Jamani.
Labda Linex alimwandikia rekodi fulani Mwasiti, Mwasiti akaitumia hiyo rekodi na hakumtaja Linex kama ghostwriter wake muda huo.
Aha.
So Linex amepanic akaona inakuwaje, wasanii lazima watoe respect kwa wale watu ambao wanawaandikia nyimbo, si ndio?
What? Aha, hivi ile ngoma ya Mwasiti na Chidi Benz, Mwasiti na Chidi. Nani alimwandikia Chidi Benz ile mistari?
You know what? Mi simjui Mwasiti kama ni mtu wa kunyima mtu fadhila pale ambapo anakuwa ameandikiwa kazi, na huwa anazisema kwamba bana, hii kazi ameandika Barnaba, hii kazi ameandika, anasemaga kwenye radio.
Okay. Kwa hiyo Linex anatafuta kiki.
So hili la Linex sijui limetoka wapi, nataka kumsikiliza hapa.
Okay.
Muombe radhi nimefanya nini? Kuwa mkweli?
Umemwambia ajue hata kuandika pia.
Kwa hiyo mtu kuwa mkweli inatakiwa muombe radhi kumwambia mtu kweli.
Auhisi labda umemtia aibu kidogo kwa jamii.
Ulimsikia alivyoniongelea kwenye redio? Au kumsikia?
Pengine watu wanajua yeye ni mwandishi mzuri sana. Yeye Mwasiti, lakini kauli yako imefuta ule uandishi wake ambao watu wanajua.
Oya, sitaki kumzungumzia ufame. Sitaki. Na studio ujue.
Yeye alikuzungumzia nini?
Tanzania wanaishi kwa ma ghostwriter if they don't respect them. Niwakumbusha kwamba you have to respect your ghostwriter. Mtu akiwa yuko behind you, he is your or she is your ghostwriter, you have to respect her or him. Lazima urespect. Nimegundua tu wasanii wengi wa Tanzania hawana respect na maghostwriter wao. Hivyo. Kwa hiyo kwa sababu mimi kitu nilikuwa nafanya before mimi mwenyewe sijatoka.
Ni kitu nilikuwa nafanya na najua kwa sababu gani nakwambia hivyo. Yeah, kwa hiyo swala la dadangu sitaki kuzungumzia. Mimi dadangu na hata acha kuwa dadangu of course. Umeelewa?
Hata kama hataki.
Yaani mwenyewe anajua, atake asitake.
Undugu na Linex umeisha.
Hawezi sema hivyo. Ni alikosea na yeye labda unajua saa nyingine unajua mtu anakuta labda na vitu vyake alivyoongea vile kwenye maredio labda alikosea na nini na anajua kama alikosea, kwa hiyo no need kulizungumzia tena hilo kwa sababu she's my sister actually na hata acha kuwa dadangu.
Mmeshazungumza labda wewe baada ya kuongea na umeongea hasira zimeisha, mmerudi kuwa pamoja au bado?
Kutana naye sijapata time ya kukutana naye, lakini najua nitakutana naye.
Ukikutana naye utamwambia nini?
Mimi nitakuwa vile vile tu kama ambavyo tulikuwa, sina cha kumwambia chochote. Yaani mimi sioni kama kuna kitu chochote kimetokea kati yangu mimi na yule Fame.
Na utamwandikia tena wimbo mwingine akihitaji? Au ndo ataogopa maneno?
Ah, bwana achana hizo, achana na stories hizo, tuongee vitu vingi, tuongee kuhusiana na muziki. Muziki una vitu vingi sana vya kuzungumzia. Nimekwambia kwamba inatakiwa, yani achana na sister. Yani msanii yoyote ambaye anajua Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha kuimba lakini hakumpa kipaji cha kuandika. Respect your ghostwriter who is behind you. Kwa sababu wanasababisha mna survive, mnaweza kuwa kwenye competition ya biashara ya muziki na watu ambao wanaweza kufanya vitu vyote, watu ambao wako talented. So you guys, you have to respect your ghostwriters. Baby, I'm sorry. This is how I feel. I'm in love with another woman. I'm sorry. Baby, nisamehe, hili sio kosa langu. Ni moyo wangu umependa kwingine.
Yes, bana, tuendelee na ENEWS ya EastAfricaTV. We gotta give a shout out kwa Manifongo na mke wake.
Yes, amepata mtoto wa kiume.
Yes, wampata mtoto wa kiume na wamemtoa baada ya siku 40 kwenye hakika, ilikuwa ni jana, na kwenye hakika yake tulipata nafasi ya kuzungumza na mke wake Manifongo.
Yeah.
Kwa wale ambao walikuwa mfahamu, Manifongo alikuwa tuishi na mwanamke fulani.
Alikuwa ni mke wake?
Yule ni mke wake na walishai kufunga ndoa ila hawajai kufanya ile sherehe kubwa na mapicha mitandaoni kama wakina Alikiba na kina Abdukiba eh?
Mwenzangu we.
Ana la kusema leo. Anyway, tumezungumza na mke wa Manifongo na amezungumza na kusema kwamba amefurahi kwamba yeye ni mke wa Manifongo, ameconfirm hilo. Amesema kwamba angependa mtoto wao afate nyayo za baba yake.
Oh, really?
Yes, umeona bana.
Huh? What?
Yeah, kwamba na yeye awe msanii kwa sababu baba yake tayari ni msanii.
I got you.
Lakini
Akisema nyayo, nyayo, sasa tunaangalia vitu vingi hapo kwenye nyayo.
bana, pia
Kabla hujafikia usanii, kumbuka kuna mambo ambayo umeyapitia huko nyuma.
mambo mengi sana ambayo amefanya Manifongo. Basically kuhusiana na Singeli kwa muziki wa kihuni na kwamba ameolewa na muhuni. Pia mke wa Manifongo amelizungumzia hilo leo kwenye ENEWS.
Taratibu zote zimefanyika, dua ishasomwa. Hiyo ni mnanda ameweka ni baba yake, kwa sababu mashabiki yani babake ni mtu wa Uswahilini. Kwa vile vitu kama hivi ni yeye mwenyewe ambaye ndo kaamua kuweka hivyo. Kwa hiyo hii ni kama watu kusherehekea watu wa Uswahilini, na ndio maana ifanyika Tandale.
Okay, sawa. Unajisikiaje kuwa mpenzi wa Manifongo na tutegemee utaingia kwenye ndoa na Manifongo ama
Manifongo ni ndoa, mimi na Manifongo tuko kwenye ndoa. Sema ile harusi ambayo wajue kama mimi na Manifongo tumeona ni bado.
mpo kwenye ndoa ukimaanisha nini?
Mimi Manifongo ni mume wangu.
Amekuchumbia? Ametoa barua?
Kila kitu.
Kweli? Kwa ameisha kutoa barua tu bado ndoa haijafungwa, sio?
Ndoa tayari, yani ni harusi tu.
Mmeshafunga ndoa
Nakumbuka ni mwaka juzi.
kimya kimya au? Bwana, unawaambia nini sasa watu ambao wanadhani labda Manifongo anaishi na mwanamke bila kufunga ndoa?
Amna, Manifongo kaoa na wasifikirie kuwa Manifongo ana mke, na ndio maana katika asa zake nyingi sana unakuta Manifongo hajichanganye kama watu wengine.
Sawa, umemtoa leo 40 mwanao. Tunaifahamu kama hakika. So ungependa mwanao awe mtu aina gani? Afuate nyayo za baba yake au afanye pilika zingine?
Hata akifuata nyayo za babake haina shida, kwa sababu babake naye ana kipaji. So naye akiwa anafuata nyayo za babake nitafurahi, kwa sababu ni kipaji cha babake kalisi.
Unaambia nini wasanii wengine wa Kisingeli ambao hawajaingia kwenye maisha ya ndoa, na unauzungumziaje pia mziki wa Kisingeli? Watu wanaozungumzia mziki wa Kisingeli ni mziki wa kiuni. Na wewe kweli umeolewa na muni ama?
Hapana, mziki wa Kisingeli ni kama miziki mingine, na ndio maana Mpaka leo hii mziki wa Kisingeli unafahamika kote, kwa sababu ungekuwa mziki wa Kiuni usingefika hata sasa hivi ulipofikia. Kwa hiyo nachowashauri wa Tanzania na wadau wapenda wa Singeli waendelee kuupenda, ni mziki kama miziki mingine ya kawaida.
Tunasikia Manifongo ameachwa na management yake. G Maker, we G Maker umemtupa Manifongo. Sasa hivi anasuasua kidogo. Kazi zake zinaendaje Manifongo?
Manifongo na Jimeka hawajaachana. Sema Manifongo nani Jimeka kaamua kusimama, hataki kuendelea na kusimamia mziki, lakini hawajaachana. Then mambo yake akitulia ataendelea naye.
Anachelewa Manifongo kutoa kazi mpya kwa nini?
Kazi mpya kashatoa ni video tu, kesho kutwa ndio itabidi ashoot.
Bwana nani mama meneja? Asante sana.
Haya, poa.
Endelea na shughuli. Japokuwa ubwabwa hatujapata.
Mmechelewa, mnakujaje saa hizi?
Penzi wangu mimi ni wewe tu, acha leo mimi nikuite du. Uko nice, safi, baby, darling.
Kukuacha we haki ya Mungu sikubali.
Sitokubali bora kupoteza mali, poteza huyu kama kupoteza nuru.
Yes, bana, leo kwenye Cheche.
Yeah.
Yes, wasanii wakiwa kwenye Instagram wanaposti magari ya bei ghali, bling bling kwenye mikono yao, macheni, magoldi, wanaonyesha pesa.
Manyumba mazuri. Yeah, man. Wamekaa sehemu nzuri kwenye mahoteli ya kifahari.
Wakiumwa kidogo tu tunaanza kuchanga tena pesa, tunaanza kutafuta namba za M-Pesa za kuwatumia, tunaanza kuwachangia pesa kwa sababu ya matatizo madogo ambayo wanakutana nayo kwenye maisha. So hii inaweza ikawa tatizo kubwa sana kwa wasanii, lakini tatizo kubwa pia kwa raia ambao tayari wanabidi wawachangie ndugu zao kwenye matatizo yao, wanabidi aanze kuwachangia tena wasanii ambao tayari wametengeneza mapesa mengi kwenye kazi zao za sanaa.
Wasanii.
So ni kitu tofauti kabisa. Nchi zingine wasanii wanajitekea wenyewe, wanatengeneza pesa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe, yeah.
Kwa nini Bongo wasanii mnawaangukia tena raia pale ambapo mnapata matatizo, lakini wakati mko kwenye hali nzuri kabisa tunaona mnavyo floss, hamna akaunti za akiba na vitu vingine kama hivyo, yani to change.
Tunawaona kwenye manyumba
So basically tumeingia mtaani leo kwenye Cheche na watu wamezungumza.
Hii si sawa kwa wasanii kuumwa na kuomba misaada kutokana wanafanya kazi ambazo zinaingizia kipato. Wasanii kuomba misaada inatokana na wao wanapokuwa juu kujisikia, kukaa mbali na jamii inayowazunguka, kujipa madaraka wasiokuwa nayo, kutumia usanii wao kama majivuno fulani, ndio maana nawapelekea wanapoumwa na watu nao kujiweka mbali nao.
Wasanii wengi wanaishi maisha ya feki. Yaani feki, mtu ajue kama yeye yuko hivi wakati yuko hivi. Lakini kama kipato chake ambacho akiona hiki ni kidogo na kikiendesha vile vile kidogo, wala asingekuwa na maisha ya kuwafikia kutoa kuomba.
Wanaweza kupata pesa ndio, lakini labda katika mikataba yao ambao wanasaini, ngine labda mtu kampunja pesa yake, labda sio ile ambayo alitakiwa kupewa. Kwa mfano kama juzi tuchukulie labda kwa Mzee Majuto alipopata tatizo lake kwamba la kuumwa, kwa sababu yule ni mzee sana, na tunavyochukulia kwamba kusema ni mzee sana, kuna baadhi ya watu ambao ni wanasimamia kazi zake. Katika kusema kusimamia kazi zake, yule ni mzee, sio kama anaweza kukaa hivi akabaki akafanya starehe akafanya nini. Ni ana familia yake, na katika ku make money vile vile anaweza ka make money.
Waanze kuombana misaada wao kwanza, kwa sababu wote ni wasanii.
Yaani wanaleta usanii mpaka kwenye maisha. Wanaleta maisha yao ya kazi mpaka kwenye maisha yao halisi. Hicho ndio kinachowaponza wasanii.
Vijana au watu ambao wanamsimamia ni wengi. Kwa hiyo labda kutakuwa kuna manager, kuna nani mtu anakata, kutakuwa kuna nani mtu anakata, kutakuwa kuna nani, kila mtu atakuwa anachukua pesa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa income yake atakao labda anaipata ni ndogo. Mtu kama huyo atakapokuja kupata tatizo, yani kwa upande wake lazima atakuja ataomba msaada kwa watu.
Yes, bana, sana sana kwa Bomba Zama ENEWS ya EastAfricaTV, cheza tatu mzuka, it's a weekend mzuka jackpot Jumapili hii. Unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaondoka na mamilioni ya pesa kupitia tatu mzuka, kupitia Vodacom nalipa kupitia M-Pesa, kama ni Airtel au Tigo nalipa kupitia of course kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, kachagua namba zako tatu za bahati 664 ikifuatiwa na EATV, kaweke kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo, and it's all about tatu mzuka and that's how we roll.
Yeah. Oh yeah. Nice.
Mimi naitwa Sam Misago.
Minute Suzy K, Suri baby bana, it's a Weekend ndo kama imeanza hivi bana. Kesho najua ni siku ya Jumamosi, kuna watu ambao wana maharusi yao leo Ijumaa, kuna watu ambao wanataka kutoka na vitu kama hivyo. Hapo ni sehemu moja tu ya wewe kwenda kupata muonekano mzuri, ambapo ni Maznat Bridal ambao wanapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. Ukitaka huduma zote, manicure, pedicure, massage, kutengeneza kucha, kutengeneza nywele zako, kila kitu nakipata pale, ni kwa bei rahisi sana. So leo muonekano wangu pia umenipendezesha Maznat Salon ambayo inapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. So na wewe hakikisha weekend yako haiendi vivi, you have to look good.
Yes, look good on your weekend, look good kwenye party zako, of course look good kwenye bata zako baada ya kupodolewa na kupendezeshwa na Maznat Saloon, wapo hapo Mikocheni kwa Osama, right?
Na hey. Hata wewe itabidi nikupeleke ukapodolewe. Yeah man.
Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV. Picha na video kwa ajili ya Hala 5 zinafuata muda huu kwenye TV yako.
Mimi naomba unifollow Instagram, natumia Susan Bera TZ, natumia Samisago. Ajabu hata kusema it's Legion. Legion my foot. Alright, so hapa ameweza kwa kusema hi Susan na Sam, anasema anawapenda sana na pia anapenda kufuatilia sana kipindi cha ENEWS Fresh. Alright, so hapa ameweza kwa kusema hola EastAfricaTV, anaitwa Emmanuel Mwende kutoka Singidani, anasema anawapa salamu wanafunzi wote wa Uroki High School na bibi yake kipenzi. Hello 5 ENEWS. Oh yes, kwa mwingine ameweza kwa kusema hi, mimi namwambia hi, anaitwa Alice David kutoka Tanga Town, anasema anawapa hi marafiki zake wote pamoja na bibi yake Mama Titu. Mwa EastAfricaTV. Thank you.